Mimi si mtaalamu, lakini ninafahamu kwamba katika ajali za ndege mara nyingi ufumbuzi hupatikana baada ya uchunguzi wa kina wa kitaalamu na hasa baada ya kupatikana black box. Sasa mimi nadhani haya mengine tunayojadili hapa, kama alivyosema mwenzangu, ni haki yake kuzungumza, lakini nadhani katika hatua hii hayatusaidii. Tunaolalamika, na natumia neno makusudi la kulalamika, kilichopotea sio maisha ya mbuzi wala ng'ombe wala paka, ni binadamu. Tusipolalamika tunapoona maisha ya binadamu yanapotea, tuna sababu gani ya sisi kuishi duniani? Na nadhani turudi kwenye misingi. Kazi ya kwanza ya serikali yoyote ile duniani, kazi ya kwanza ya serikali ni kulinda maisha ya watu wake, na serikali makini inalinda maisha ya mtu hata moja, ili asipotee hata moja, na itafanya chochote kinachowezekana ili maisha hata ya huyo mmoja yaweze kuokolewa pale kunapotokea janga. Na tumeona mifano mingi duniani, na naanza na vitu ambavyo ni very simple. Katika nchi za wenzetu, mtoto mdogo au hata mtu mmoja anakwama kwenye situation fulani, mathalan kwenye kisima, mtoto ametumbukia, vyombo vya serikali vina suspend program zote siku hiyo na vina focus kwenye kazi ya uokozi. Sijui ni uokozi au sijui ni uokoaji, Waswahili watanisaidia. Lakini mfano wa kwanza jana, na hasira yangu ya kwanza inaanzia na chombo cha taifa ambacho kinaongozwa na kinalipwa kwa gharama ya kodi ya Watanzania TBC, wanapiga miziki na programu ya kawaida, tuko kwenye maafa. Kwa hiyo huyu aliyenitangulia anataka kumwambia kwamba seriousness ya serikali inaonekana katika vitu vya namna hiyo. Hatuioni seriousness ya serikali pale inapofika kwenye tukio sasa la kuwaaga au kwenye maombezi ya kitaifa. Kwangu mimi serikali imeanza kupoteza dira kuanzia jana, vyombo vyake vinafanya vitu ambavyo haviendani hata na maadili ya kitaifa. Kwa hiyo hilo kwangu mimi ni la kwanza, kwa sababu jukumu la kwanza la serikali ni kulinda maisha ya watu wake na kuhakikisha kila kinachowezekana. Kuna mengine huwezi kulinda, kuna mengine kweli ni maafa ambayo jitihada imefanyika, lakini taifa na dunia inaona kabisa kwamba katika hili jitihada zimefanyika kuokoa maisha ya binadamu. Sisi tulichofanya jana, tunatafuta taarifa kwenye vyombo vya taifa, hakuna, lakini tunaenda kutafuta taarifa BBC, Al Jazeera. Mimi nadhani tunapoanza kuchangia tuangalie hayo. Ndio sababu tunapiga kelele kwamba serikali yetu kwenye hilo imetuangusha. Taifa letu kama taifa tumeanguka kwa sababu wale wanaotutazama kama tuna aibu kama taifa. Jana tumeaibika sote kwa kuonyesha dunia nzima kwamba tunaenda kuvuta ndege na kamba ya katani. Sasa haya si mambo ya kuficha, na tunapopiga kelele tunaiamsha serikali, ndio kazi yetu. Hatutegemewi kuibembeleza serikali katika majukumu ya msingi. Hatutafuti umoja katika vitu ambavyo havitusaidii kwenda mbele.
Hilo nataka niliweke lieleweke. La kwanza kabisa, kupiga kelele ni jukumu la wapiga kura ili viongozi waamke pale wanapokuwa wamelala. La pili, nimesema siongelei mambo technical yatazungumzwa baada ya taarifa kutoka na black box kupatikana, kwa sababu hivyo vyombo kwa kawaida vitatuambia nini kilikuwa kinatokea, kama kulikuwa na mawasiliano kati ya pilot na ground control na nani na nani. Mimi nadhani hayo kwa saizi mimi wala sitaki kuyazungumzia. Ninachoangalia saa hizi, tumejitayarisha kiasi gani? Ilitosha tukio la meli zetu mbili kuzama ndani ya ziwa Victoria kuanza kujiandaa. Tulitakiwa ndani ya muda mfupi tukumbuke kwamba kuna meli ilizama nafikiri kati ya Dar es Salaam na Zanzibar. Tuliokolewa na watu kutoka South Africa. Sasa sisi tunajua kama nadhani ni Lissu au ni nani, karibu kila eneo masuala yetu ya majanga yako chini ya usimamizi wa chombo chetu cha kinachohusika na mambo ya moto, fire extinguishers na kadhalika, yote yako ndani ya wizara moja. Kwa hiyo tulitegemea kwamba tunafanya maandalizi japo kila mahali, japo katika yale maeneo ambayo yanapata ajali mara nyingi. Ziwa Victoria ni eneo mojawapo. Kwa hiyo tulipaswa kuwa na vifaa vya kutosha kwenye yale maeneo, na eneo la Bukoba linajulikana siku zote kwamba ni eneo mojawapo la hatari. Hatuhitaji leo kuanza kufikiria kwamba habari iliyotokea jana kwa pilot huyu ndio mara ya kwanza kutokea. Mara ngapi ndege zimeshindwa kutua Bukoba? Mimi mwenyewe nimeshaenda Bukoba tukarudi Mwanza, wala sio mara moja wala sio mara mbili. Kwa hiyo katika yale maeneo ambayo kwa kawaida ni hatari, hata nyumbani kwako unajua kuna moto, mtoto wako ataungua, unajaribu kuondoa ile possibility ya hatari ili mtoto wako umlinde. Mtoto unayemwacha aungue ni yule tunayesema hasikilizi cha mkuu, anajipeleka kwenye moto, mwache aungue, atajifunza. Lakini wewe unajua jambo hili ni la hatari. Wewe mzazi, dunia nzima itakushangaa wewe mzazi hupigi jamii yote haikupigii kelele, serikali haikupigii kelele, na ndio maana kwa msingi huo hata serikali inakukamata usipotumia jukumu lako la kumlinda yule mtoto ambaye hajui madhara ya moto. Sasa kama wewe unakamatwa na vyombo vya dola, dola itakamatwa na nani ikizembea? Ndio kazi yetu sisi kupiga kelele. Na kwa hili mimi siogopi kupiga kelele, kwa sababu ni jukumu letu kupiga kelele ili kesho na kesho kutwa majanga yasirudi, serikali iweze kuchukua wajibu wake. Na wala mimi siongelei habari ya mtu afukuzwe, ajiuzulu, afanye nini. Hayo ni mambo mengine ya kisiasa na mimi sitaki kuingia huko. Lakini mimi ninaona serikali yetu haikuwa na umakini katika kujiandaa. Kwangu mimi kilichotokea leo au kinachotokea leo kwenye uwanja wa Kaitaba ni aibu tupu. Tunakwenda sisi kwenda kwenye ni kama tunasherehekea, lakini tulikuwa na uwezo kabisa wa kuzuia vifo vya watu 19 kama tungelikuwa tumefanya maandalizi. Tujifunze. Unaweza siku hizi kuingia tu hata kwenye Google ukaangalia nchi zetu za wenzetu wamejiandaaje. Kuna nchi nyingi ambazo tunaweza kuona wanajiandaa vipi kwenye mazingira ya namna hii, na sisi kwa hali yetu wala hatuzungumzi kwamba tunahitaji vile vifaa vya kisayansi vikubwa sana, tunahitaji vitu basic. Sasa ninapozungumza hivi kwa uchungu ni kwa sababu pia ninajua kwamba kuna kampuni ilitaka kuja Tanzania na kuwekeza. La kwanza kuwekeza kujenga chuo kwa ajili ya kusaidia hawa watu wetu ambao wanahusika na maeneo ya majanga. Ninajua hilo. Kwa hiyo si swala kwamba naongea tu kwa sababu naongea. Najua kuna watu ambao wanawekeza kwenye maeneo ya majanga, na kwa sababu kuna masuala ya usalama wakati mwingine, najua labda serikali imesita, lakini kama imesita kuingia kwenye mikataba na wao, basi na yenyewe ingejiandaa vizuri. Wameshapewa mwanga kwamba kumbe kuna hiki na hiki na hiki. Kulikuwa na vyuo vilikuwa, chuo kilikuwa kinapangwa kikiwa na branches Lake Tanganyika, Lake Nyasa, Dar es Salaam, kwa sababu ndio hayo maeneo makubwa ambayo huwa yanapata ajali, iwe ya ndege, iwe ya meli, iwe ya boti ya watu wetu wadogo wadogo hao wanaoenda na boti za kawaida za makasia. Sasa hilo si huhitaji rocket science kutengeneza mafunzo ambayo yanaeleweka katika kusaidia. Hilo la kwanza, kwa sababu kama mafunzo hayo tumeyatoa basic, haiwezekani mtu wetu aliyepata mafunzo yuko pale Bukoba anawaona kabisa wale watu wa kawaida wavuvi wanaingia na kamba ya kawaida, walau yeye asijitose, kwa sababu nilichoona ni kwamba wananchi wametengeneza chain ya wanaita human chain, wamefika mpaka kwenye ndege. Maana yake ni kwamba wala kumbe hukuhitaji hata boti kuingia pale kwenye maji, hata kwa miguu tu mtu alikuwa anatembea anaingia pale kwenye maji. Ndio maana ya ile human chain tuliyoona. Lakini yeye ni mtaalamu, labda na namna hata ya kupiga kasia, labda nilitegemea atakuwa na boti yake, kama kuna dharura aweze kukimbia. Kama kuna uwanja pale na ziwa liko mlangoni, ilakuwaje hana hata boti ya kuokoa mtu, hata mvuvi tu ambaye amezama pale karibu? Sasa unahitaji bilioni ngapi? Na kila mwaka bunge linatenga mamilioni ya pesa kwa ajili ya dharura mbalimbali. Kwa hiyo tunapopiga kelele, ndugu yangu, najua ni haki yako kutetea, haki yako kuzungumza, lakini hii kutetea ndiyo kunaleta maafa katika taifa letu. Ninafahamu pia licha ya kutengeneza hicho chuo kwamba kulikuwa na mpango wa kuleta boti za kisasa za kufanya uokozi, boti za kisasa, na nikitakiwa nitatoa takwimu mpaka na bajeti ya hiyo ni ngapi, alafu nenda kalinganishe na bajeti yetu ya kila mwaka inayopitishwa na Bunge kwa ajili ya majanga yaliyoko ndani ya ofisi ya waziri mkuu. Kwa hiyo naelewa kabisa watu wanapopiga kelele kutaka waziri mkuu awajibike. Sisi tuna tabia ya kwamba ikitokea dharura ndio tunaanza kutoka sasa, ndio tunaanza kuonyesha kwamba tunajali. Lakini kwa binadamu unatakiwa kuanza kumjali wakati yuko hai, sio ameshaondoka. Na nakubaliana nadhani na msemo wa Lissu kama sikosei, kwamba hii habari ya kusema Bwana ametoa, Bwana amechukua, Bwana ametoa, Bwana amechukua. Katika theology hiyo, that is a very very wrong theology, kwa sababu tunapozungumza Bwana ametoa, Bwana amechukua, ni katika mazingira gani? Sio haya ya uzembe. Ni lazima tutengeneze na kutafuta, kama tunataka kutumia Biblia tuhalalishe kwa kutumia theolojia sahihi. Uzembe hauhalalishwi na Mungu hata siku moja. Na ndio maana Bwana Yesu kwenye Biblia, sina hakika Korani kama ina mfano huo, alipoingia hekaluni akakuta wanauza wanafanya biashara kwenye nyumba yake, aliwatandika fimbo. Kuitandika fimbo serikali ni kupiga kelele hii tunayopiga leo. Kwa hiyo tusifiche uovu kwa kusema hatuiheshimu. Tunaiheshimu serikali yetu kwa sababu serikali yetu tukiielekeza katika mambo ya msingi ikafanya kazi yake, ndiyo tumeisaidia. Tukikaa kimya bila kuikemea serikali katika mambo ya uzembe, tunaifanya serikali yetu sisi ilale. Na mimi nadhani tuko tayari, tunaelewa majukumu kwamba tuanze kuibembeleza serikali kwamba leo mmefanya vizuri kwa sababu waziri mkuu umekuja. Ala, Sawa, umekuja lakini wamekufa watu 19. Tazama profile ya watu 19 waliokufa. Mamilioni ya fedha ya Watanzania iliyotumika kuwaelimisha wale madaktari tu, achana na wengine ambao siwajui vizuri profile zao, lakini wale madaktari wanane waliokuwepo, kati yao watano wamekufa, alafu sisi tunacheka cheka. Hili si swala la kucheka hata kidogo. Hili si swala la kuona aibu. Kuoneana aibu mwisho wake ndiyo matokeo haya ambayo yanatokea, kwa sababu tunaficha vitu, tunaemezea vitu, hatutoki hadharani, tuna uoga, tuna interest za kisiasa. Mtu unajilinda wewe, nikisema hiki labda nitafanywa hivi. Hapana, hizo sio. Na kama kuna mtu anafikiria kisiasa sura hiyo, basi huyo mtu si mwanasiasa. Mwanasiasa mzuri ni yule wakati wa dharura kunapotakiwa jambo lisemwe, atalisema bila kuogopa, hata kama litamgharimu. Huyo ndiye mwanasiasa sahihi. Kwa hiyo mimi ningependa Watanzania tuwe wa kweli. Najua kwamba mambo yako technical mengi katika suala hili, hatuna majibu nayo. Tunajaribu kuweka theory vichwani mwetu ambazo wala hatuna maelezo. Tunaweza kuhalalisha vitu kwa kumquote huyo mtu mmoja ambaye amejiona yuko bahari, yuko majini. Ni dhahiri hata mimi ningejikuta katika ndege hiyo wakati inadondoka, kwanza unapoteza fahamu. Ndio maana amejikuta ndani ya maji bila kujua amefikaje ndani ya maji. Ni saikolojia ya kawaida tu. Kwa hiyo tusihalalishe vitu wala kuanza kutafuta sababu za kitaalamu. Sababu za kitaalamu zitakuja kwenye swali la ndege, kwa sababu vitakuja vyombo vya kimataifa, na mimi na hakika kwenye swala hili wala sio swala ambalo litajificha jificha. Vyombo vya mataifa vitakuja na vitafanya utafiti na tutaambiwa Tanzania mko hivi na hivi katika hali yenu ya vyombo vyenu vya usafiri. Kwa hiyo hilo sina wasiwasi, lakini la mwisho ningependa kusema tunatumia fedha nyingi sana katika vitu kama Royal Tour. Mama amefanya gharama kubwa sana, ameingia gharama kubwa sana ya kujaribu kufungua milango yetu, na tumemuunga mkono. Kila siku sisi wengine tunamuunga mkono kwa kila analoloifanya mama yetu, kwa sababu anafungua milango, ile milango iliyofungwa mama amefungua, labda niseme saizi karibu yuko robo tatu ya kazi, lakini kwa dakika moja tunapoteza hayo yote mafanikio aliyopata mama, kwa sababu kwa dakika moja unaanza kuonyesha kwamba hatuna hata msingi wa kuweza kuokoa mtu mmoja yuko mita 100 tu kutoka kwenye lami, kwenye runway, mita 100 tu. Mfanya biashara gani serious anayetaka kuwekeza kwenye ziwa Victoria, anayetaka kuwekeza kwenye maeneo ya kwenye mbuga zilizo karibu pale, aende kuwekeza, hana usalama, hana uhakika wa usafiri, na kwamba hajui akipanda hata ndege ataokolewaje, hata kama kweli kuna dharura ya kweli. Marekani ndege zinapata ajali, lakini kuna vyombo na vile vyombo haviko kwa bahati mbaya, wamejiandaa. Unapokubali kuwa na uwanja, unapokubali kuwa na ndege, lazima pia utengeneze mazingira ya ndege hizo kuendea kusafiri salama. Mimi nakumbuka nikiwa Singida, na Lissu ameongea hapa, nilipata tatizo na helikopta nikiwa Singida. Tena nimetoka uwanja wa ndege nikaenda kwenye hoteli ambayo nalala, tukanasa kwenye waya wa umeme, lakini watu wa rescue walikuja haraka sana, hata dakika 5 haikufika. Kwa hiyo tuna watu, lakini je, wana mafunzo yanayostahili kwa kila aina ya ajali? Kwa sababu sisi tunajua kama tuna ziwa, tuna bahari, tunajua kuna ajali kwenye maziwa. Inawezekana tuko wazuri kwenye kuzima moto nyumba zikiungua, lakini hata kwenye nyumba zinapoungua mara ngapi tumesikia matatizo mengine haizuri kwenye moto. Nafikiri tumejitahidi, na nadhani watu wetu wakifanya kazi tuwapongeze kwenye moto, kweli wamejitahidi, lakini je, wana maandalizi ya kutosha kwenye maji? Wana maandalizi ya kutosha kwa Kuhudumia viwanja vyetu vya ndege na yale maeneo mengine yote ambayo yanahudumia Watanzania kwa kutokana na taaluma zao mbalimbali. Kwa mimi nadhani nakubaliana na kupiga kelele, nakubaliana Watanzania tusimame wote, nakubaliana na Watanzania kwamba sawa, tunaomboleza, tuage watu wetu kwa heshima inayostahili, lakini mara hatupige hatua moja mbele kwenda kufanya maandalizi. Hii ndiyo imetupumbaza, ndio maana mpaka leo tuko kwenye hali hii. Nadhani sasa ifike mahali tuanze kukemeana kwamba hii habari ya kwamba kumetokea msiba, tunaenda yes, desturi yetu wa Tanzania, tutaaga watu wetu, tutakuwa, lakini habari ya kutoana kupeana hotuba za faraja ambazo hazitusaidii kwenda mbele, sasa ni lazima tuziache hotuba hizo. Kwa kweli nimeumia sana. Maisha ya binadamu hayana replacement hata kama angekuwa moja. Na kama nilivyosema, nimeumia zaidi. Vyombo vyetu vyote mpaka na vyombo vya taifa havitoi taarifa. Unatafuta taarifa ya msiba, una ndugu yako labda kwenye ndege, unaenda kuipata taarifa Al Jazeera. Hii ni aibu ya pekee. Hakuna mtu ambaye anaweza kutetea jambo hili. Kama tunateteana hapa kwa sababu ya siasa, tuone aibu. Na mimi siogopi kukemea mtu hapa. Tuoneane aibu, tunateteana kisiasa, na hii siasa ndiyo imetumaliza. Ni lazima tusimame katika vitu vikubwa, tuache siasa pembeni, tuanze kuzungumza kama taifa. Hili haliendi vizuri, hili haliendi vizuri. Kama ni fulani amekosea, tumseme ili na yeye ajirekebishe. Kwa hiyo administrator, mimi naomba nimalizie hapo. Naomba radhi, labda nimekuwa mkali, lakini kwa kweli kilichotokea jana kimenikwaza. Kuonyeshwa dunia nzima kimenikwaza na kimenionyesha sura ambayo kwa kweli sikutegemea kwamba wakati rais anahangaika, sisi kwa uzembe tu tutaenda kuonyesha picha the opposite, kutisha dunia kwamba sisi sio sehemu salama kwa investment. Sasa jitihada zote anazofanya rais na wale wote wanaofanya kazi ya kukuza investment zina maana gani kama tunaiua kwa sekunde moja, kwa sababu tu mtu fulani hakufanya kazi yake? Hatuzungumzi technicalities, tunazungumza uwepo wa vifaa uwanjani. Kwa hiyo wala tusitafute kukimbia kwenye hoja za kitaalamu. Mpaka sasa hivi hatutapata majibu ya hizo hoja za kitaalamu. Pilot hayupo. Mwenyezi Mungu aweke roho yake pamoja na wote mahali pema. Hatutapata majibu, tutapata baada ya utafiti wa kina. Lakini hata kuzungumza kwa nini tumeshindwa kuweka vifaa, tunahitaji utaalamu, tunahitaji watu wa nje waje watufanyie utafiti wa hilo, tunahitaji uchunguzi. Experience ya Ziwa Victoria, maelfu ya watu yamekufa, yamepotea humo. Experience ya bahari yetu kwenda Zanzibar tunaijua, mpaka watu wa nje wanakuja kutuokoa. Sasa tunahitaji pia tuanze kuita sasa, basi kama ni hivyo ni sawa, tuiombe bunge ilitenge fedha ili tuwaite watu wa nje waje watufundishe, alafu tukubali aibu yetu. Lakini miaka 60 baada ya uhuru kama hatuwezi kujilinda, sasa hiyo itakuwa ni aibu ya ajabu sana. Na yote ni kwa sababu na sisi wa Tanzania, na kama kuna viongozi au kuna vyombo vya dola ambavyo vinatetea bila kujua, nadhani wanaenda kinyume na majukumu tuliyowapa. Tukumbuke vyombo vyetu vya dola na hasa vyombo vya usalama. Vyombo vya usalama kwa mujibu wa sheria yetu ya usalama, kazi yao ya kwanza ni kuhakikisha kwamba wananusa vitu vya namna hiyo mapema. Bahati nzuri nilikuwepo bungeni wakati ile sheria ya usalama inatungwa. Najua hata tulipokuwa tunaweka maneno tuliyoweka sheria, kwa nini tuliweka. Kwa hiyo kazi ya watu wa usalama si kuilinda serikali, ni kunusa hatari zozote. Walipaswa wao mapema kuangalia, jamani, Bukoba hapako salama, jamani, ziwa letu haliko salama kwa sababu hatuna vifaa. Kwa hiyo nawaomba sana, najua kwamba wengine wanaweza kuwa na majukumu hayo, lakini wakija hapo kutupotosha, mimi nadhani hatutakubali, tutapiga kelele Na hata wao tutawapigia kelele, kwa sababu tunajua majukumu yao ni nini. Kama kuna mtu hapa anatetea kwa sababu analinda serikali, kwa sababu ni majukumu yake, nataka kumwambia arudi asome sheria ya usalama wa taifa iliyounda usalama wa taifa imetoa majukumu gani? Mojawapo ni kunusa vitu vya namna hii mapema na kuokoa majanga pale yanapoweza kuokolewa, na njia moja ya kuiokoa ni pale yanaposema kwamba jamani, vifaa vyetu katika maeneo haya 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 hayatoshelezi, serikali fanyeni kazi muweze kununua, lakini si kwa kulinda tu serikali. Nawashukuru sana administrator.